Tenda. Utukufu ni wako, sifa ni zako. Twaja mbele zako tukinyenyekea, tukitubu kila dhambi ya kuongea, kufikiria, kuona, kusikia, kutenda. Tusamehe Yesu, tutakase, tuoshe na damu yako. Twajipeana mikononi mwako, mapenzi yako yakatimie kwetu. Twapeana wote wako njiani mikononi mwako. Kila kizuizi chote tunakanzo kwa damu yako Yesu. Tuomba Roho wako Mtakatifu atutawale, atuongoze. Tumekataa mwili na damu kwa jina lako Yesu. Mbali tumefika, wewe ni Ebeneza. Twasema ni asante kwa wakati. Watu wanalia, wanateseka kwa ajili ya ugonjwa. Wewe ulimaliza msalabani. Mateso ulipata kwa ajili ya uponyaji ya watoto wako. Tunaomba kwa jina lako Yesu Kristo, ukanyosha mkono wako wa rehema kwa huyu mama, kwa huyu mtoto, kwa huyu mwanalika, kwa huyu mzee analia, ako kwa nyumba, ako kwa kitanda, ananyenyekea na kuomba msamehe, mtakaze, umponye. Tusimama kwa pengo yao tukitubu dhambi zao. Tunaomba kwa jina lako Yesu Kristo, kila pando hujapanda ndani yao kang'oa mizizi. Asante ni kwa maana msalabani ulimaliza yote. Tunachukua na mamlaka kufunga roho ya premature death kwa jina la Yesu Kristo. Tukupenda Mtakatifu. Hatuna mwingine wa kuinamia, hatuna mwingine wa kuomba, isipokuwa wewe umetuokoa na damu yako ya thamani. Tunanyenyekea miguuni mwako, miguu yetu imekanyaga mahali patakatifu, mapenzi yako yakatimie. Tunajichovya kwa damu yako Yesu. Hatutaona mabaya na hatutasikia mabaya. Tuomba mapenzi yako yakatimie. Na ni katika jina lako Yesu safi tumeomba na kuamini. Amen. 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 I surrender. I surrender to Jesus. I surrender. I surrender all. Oh, to Jesus, blessed Savior, I surrender.
Our will for your will to be done. Holy Spirit of God, take over. And it's in the mighty name of the Lord Jesus Christ we pray in the name of the Father, the Son, and the Holy Spirit. Amen. Amen. I welcome you in Jesus' name. I welcome you in Jesus' name. Hallelujah. Karibuni. I'm saved this afternoon and I love Jesus Christ as my personal Savior. I'm glad to be in the house of the Lord. Today we are speaking about a sound mind. A sound mind. Before you got born again, you had a natural mind. 2 Corinthians chapter 5, verse 17, it says, "Therefore, if anyone is in Christ, he is a new creature. All things have passed away. Behold, all things have become new." Naweza tusome 2 Corinthians chapter 5, verse 17. It means that you became a new man. No more natural, but supernatural. A sound mind is a gift from God to the redeemed. Mind that is delivered. 2 Corinthians chapter 5 verse 17. Wacha tusikie na Kiswahili.
Wakorintho wa pili ukurasa wa 5 mstari wa 17. Hata imekuwa mtu akiwa ndani ya Kristo amekuwa kiumbe kipya, ya kale yamepita, tazama yamekuwa mapya.
Hallelujah. You are a new creature in Christ Jesus. You are no longer a slave of the world. As the Bible says in the book of 1 John chapter 4 verse 4, he who is in us is greater than who is in the world. We are new creature in Christ Jesus. Hatuishi, hatuongei, hatukai jinsi tulikuwa tunakaa. Hatuongei jinsi tulikuwa tunaongea. Tumezaliwa. We are new creature in Christ Jesus. Tumezaliwa upya. Hallelujah. 1 Corinthians chapter 2 verse 16. 1 Corinthians chapter 2 verse 16. It says, "For who has known the mind of the Lord, that he may instruct him? But we have the mind of Christ."
Wakorintho wa pili ukurasa wa 2 mstari wa 16. Maana ni nani aliyeifahamu nia ya Bwana amwelimishe? Lakini sisi tunayo nia ya Kristo.
Praise the Lord. The Christ who is in us instructs us. Anatuelekeza kwa njia zake. We are new creature in Christ Jesus. Hatuishi vile tulikuwa tunaishi. Ni kwa maana tunaongozwa na Roho wa Mungu, tunafundishwa na Roho wa Mungu, anatuelekeza kwa njia zake. Hatukai vikao ambazo tulikuwa tunakaa wakati hatukuwa tumezaliwa upya. Tumeokolewa na damu ya Yesu ya dhamana, tumekombolewa. Hatuvai jinsi tulikuwa tunavaa, hatuongei jinsi tulikuwa tunaongea. Kuna marafiki tulikuwa na wao, ni kwa maana wamemkataa huyu Yesu, si ati tumewachukia, lakini kuna vikao wanakaa hatuwezi kaa. Ni kwa maana tunaelekezwa na tunafundishwa na Roho Mtakatifu wa Mungu. Praise the Lord. Bwana Yesu asifiwe. Genesis Kiswahili tafadhali.
Mwanzo ukurasa wa kwanza mstari wa 26. Mungu akasema, na tumfanye mtu kwa mfano wetu, kwa sura yetu, wakatawale samaki wa bahari na ndege wa angani na wanyama na nchi yote pia, na kila chenye kutambaa kitambaacho juu ya nchi. 27. Mungu akaumba mtu kwa mfano wake. Kwa mfano wa Mungu alimuumba, mwanaume na mwanamke aliwaumba. 28. Mungu akawabarikia. Mungu akawaambia, zaeni, mkaongezeke, mkaijaze nchi na kuitisha, mkatawale samaki wa baharini na ndege wa angani na kila kiumbe chenye uhai kiendacho juu ya nchi. 29. Mungu akasema, tazama, nimewapa kila mche utoao mbegu ulio juu ya uso wa nchi yote pia, na kila mti ambao matunda yake yana mbegu, vitakuwa ndivyo chakula chenu. 30. Na chakula cha kila wanyama wa nchi, na cha kila ndege wa angani, na cha kila kitu kitambaacho juu ya nchi chenye uhai. Majani yote ya miche ndiyo chakula yenu. Ikawa hivyo.
Hallelujah. You have that same type of mind. You have the greatest mental capacity. The mind you possess can give shape to your life and fill your emptiness with treasures. Praise the Lord. We have been given power and authority to rule. Kile chote kiko hapa duniani ni sisi, ni wewe, ni mimi na wewe, tutakiri na tutaamini. Tumepewa uwezo na mamlaka kutawala. Praise the Lord. Praise Jesus. And hebu sikiza vile Biblia inasema. Inasema verse 28, then God blessed them and God said to them, be fruitful and multiply, fill the earth and subdue it, have dominion over the fish of the sea, over the birds of the air, and over every living thing that moves on the earth. Praise the Lord. We are given power and authority over everything in the world. Do you know why you are suffering because of COVID-19? Because you don't know that you have power and authority. Praise the Lord. But when you know that you are new creature in Christ Jesus, utaitawala katika jina la Yesu. Haitakutawala katika jina la Yesu. Haitatawala kazi yako katika jina la Yesu. Haitatawala ndoa yako katika jina la Yesu. Haitafanya ukose kufurahia kwa kazi ya mikono yako katika jina la Yesu. Ni sawa hivyo, lakini tumepewa uwezo na mamlaka kuishinda. Praise the Lord. Why? Because we are new creatures in Christ Jesus. Hallelujah. Be fruitful. God blessed us. Alitubariki. Na akatuambia tuzae. Most of the people wanafikiria kuzaa tu ni kuzaa watoto. Hapana. Praise the Lord. Ni kuzaa, kubarikiwa kwa kila njia, kwa biashara. Praise the Lord. Bwana Yesu asifiwe. Kila mahali pote unaenda, unapaswa kubarikiwa katika jina la Yesu. Praise Jesus.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
The might you have of Christ can overcome and destroy all forms of darkness. Hallelujah. Mawazo ambayo tuko nayo ya Yesu yana nguvu na uwezo wa kuharibu kila nguvu zote za giza. Praise the Lord. Hallelujah. The mind of Christ. Na ndio anatuambia nimewapa nafasi. Nimewabariki. Alitubariki. Do you know why you are suffering? Ni kwa sababu hujajua umebarikiwa. You are blessed of the Lord. You are more than a conqueror in Christ Jesus. No weapon formed against you shall prosper in Jesus' name. You are the head, not the tail in Jesus' name. And the word says, Of Psalms, many are the troubles of the righteous, but God will deliver them from all. Mungu atawakomboa kwa yote, hakuna moja Mungu ataacha. If only you have the mind of Christ. Praise Jesus. You have what it takes to make things happen. You have it. You can create things. Ni wewe tu unene. By the stripes of Jesus, I'm healed. I'm blessed of the Lord. I'm favored of the Lord. My going out and coming in is blessed in Jesus' name. I'm the head and not the tail. Praise the Lord. Ni wewe. Wewe umezaliwa tena. Umeokolewa na damu ya Yesu ya dhamana. Unapaswa kunena kile unataka, ni kwa maana wewe ni kiumbe kipya ndani ya Yesu. Bwana Yesu asifiwe. You can do marvelous. The mind you possess is not common, but peculiar. Hallelujah. Praise the Lord. Colossians chapter 2, verse. Colossians chapter 2. Hallelujah. Colossians chapter 2, verse 3 to 5. In whom are hidden all the treasures of wisdom and knowledge. Now this I say, lest anyone should deceive you with persuasive words. For though I am absent in the flesh, yet I am with you in spirit. Rejoice to see you doing good.
Wakolosai ukurasa wa 2 mstari wa 3. Ambaye ndani yake yeye hazina zote za hekima na maarifa zimesitirika. Nasema neno hili, mtu asije akawadanganya kwa maneno ya kuwashawishi. Maana nijapokuwa sipo kwa mwili, lakini nipo pamoja nanyi kwa roho, nikifurahi na kuona utaratibu wenyu na uthabiti wa imani yenu katika Kristo.
Hallelujah. Praise the Lord. Hallelujah. The wisdom of God. Ametuachia. Hekima yake ametupa. Anataka tutende mema. Anangoja wewe uwe na imani ya kujua ni yeye amekupa hekima. Kile unahitaji ni chako. Anafurahia akiona tukitenda mema. Anafurahia tukimwamini. Anafurahia akijua tunajua mambo yote inawezekana kwake, ni kwa maana ametupa hekima yake. We have the wisdom of our Creator. Praise Jesus. Whatever that wisdom is in operation, made work and proof. Praise the Lord. Yaani hekima ambaye ametupa linafanya kazi na hiyo kazi inaonekana. Praise the Lord. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo hekima Mungu ametupa linaweza fanya kazi kwa kazi ya mikono yetu, linaweza fanya kazi kwa ndoa zetu, linaweza fanya kazi kwa watoto wetu, linaweza fanya kazi kwa chochote tunafanya. Ni kwa maana tayari amefurahia na anataka aone hiyo hekima ametupa ikifanya kazi. Praise the Lord. Mungu afurahia akiona watoto wake wanalia, wanasema uchumi ni mbaya. Let me tell you, hakuna wakati nishaikaa maisha mzuri kama hiyo wa COVID-19. Praise the Lord. Na wale washirika wametembea na Roho Mtakatifu wa Mungu, as I said, tukianza mwaka January, nilisema hii mwaka itakuwa mbaya kuliko last year, yani itakuwa ngumu, lakini wale watatembea na Roho Mtakatifu wa Mungu, the new creatures in Christ, watafurahia. Praise the Lord. Kwa watu wa dunia hawatafurahia, haitakuwa mzuri, lakini wale tuko na Roho Mtakatifu wa Mungu, wale tunatembea na Roho Mtakatifu wa Mungu, wale tunatii wengine wakijuta. Hawajafunga biashara zao, wengine wakifunga biashara zao. Hawajahama kwa nyumba kwenda kwa nyumba za chini, wengine wakihama. Ni kwa maana walisikia Roho Mtakatifu wa Mungu na wakatembea na Roho Mtakatifu wa Mungu. Why? Because they are new creatures in Christ Jesus. Praise the Lord.
Amen.
Why are you struggling? Ni kwa sababu hujapata hekima ya Yesu. Ni kwa sababu hutaki kutii Roho Mtakatifu wa Mungu. Wakati unatii Roho Mtakatifu wa Mungu, ufanye mapenzi ya Mungu, uache kukaa vikao za kudhihaki, utafurahia wema wa Mungu. Matthew chapter 13 verse 54. It says, Matthew chapter 15 verse 54. When he had come to his own country, he taught them in their synagogues, so that they were astonished and said, "Where did this man get this wisdom and these mighty works?" Some Swahili tafadhali.
Mathayo Mtakatifu ukurasa wa 13 mstari wa 24. Na alipofika nchi yake, akawafundisha katika sinagogi lao, hata wakashangaa, wakasema, huyu amepata wapi hekima? Huyu amepata wapi hekima hii ya miujiza hii?
Praise the Lord. The wisdom Jesus had when he was in the world. Tuko na hiyo hekima. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Walishangaa akifanya mambo makubwa na makuu. Praise the Lord. Hata sasa wale tuko na Yesu, wale tuko na hekima ya Yesu, watu wanatushangaa na watatushangaa kabisa in Jesus name. Praise the Lord. Bwana Yesu asifiwe. We have the wisdom of Jesus Christ. Jesus is in us. Na wakati unajua Yesu ako ndani yako, uongei kama wengine wa dunia. Ulalamiki kama wengine wa dunia. Uishi kama wengine wa dunia. Ni kwa maana uko na hekima ya Yesu. Na ukiwa na hekima ya Yesu, wengine wakiteta wewe uteti. Na ndio sababu Yesu akaulizwa na mitume wake, tulikuwa tunakemea hii mapepo na itoki, ni nini? Akawaambia mapepo wengine ni lazima ufunge na uombe. Huu wakati wa COVID-19, najua kuna watu hawajafunga na kuomba. Let me tell you, utashangaa. Lakini wakati utatembea na hekima ya Yesu, ujikane, ufunge na uombe, hautaishi kama wengine. Praise the Lord. Wengine utasikia wakisema uchumi ni mbaya. Wengine utasikia wakiteta, lakini kwako kutakuwa kumejaa. Hakuna siku utapungukiwa in Jesus name. Why? Because you are the wisdom of your creator. Praise Jesus. Amekuokoa na damu yake ya dhamana. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
You are no longer in bondage. You are no longer in slavery. You are no longer in poverty. Praise the Lord.
Amen.
Jesus suffered because of your poverty. Jesus was rejected because of your rejection. Praise the Lord. Unakataliwa ni kwa sababu hujapata hekima ya Yesu. Unakataliwa ni kwa sababu hujajua siri ya kufunga na kuomba. Hujajua siri ya kunyenyekea. Hujajua siri ya kutafuta uso wa Mungu. Wakati utajua hii siri, ujue ni hekima ya Yesu, unyenyekee. Hakuna siku utateta wengine wakiteta. Hakuna siku utapigana kwa mwili na damu. Hakuna siku utafanya vile unataka. Utafanya kulingana na neno la Mungu. Praise the Lord.
Amen.
I refuse to be a beggar.
Holy Spirit to speak, to teach, to rebuke, because we have the wisdom of God. Praise the Lord. Bwana Yesu asifiwe. I thank God because he is God. Simama. Enda mbele za Mungu. Ambia Mungu, nakuhitaji. Nahitaji Roho wako Mtakatifu, hekima yako. Nahitaji kufanya mapenzi yako. Nahitaji kutii sauti yako. Naomba hekima yako. Kama katikati yetu kuna mtu hajapokea Yesu Kristo au Mwokozi wa maisha yake, ukiwa tu mahali umesimama, inua mikono yako miwili juu na uinamie chini. Sema, Bwana Yesu, naja kwako. Nimekataa shetani na nguvu zake na mipango yake. Futa jina langu katika kitabu cha hukumu, katika kitabu cha mauti. Andika jina langu katika kitabu cha uzima wa milele. Asante Yesu kwa kuniokoa, kwa kuniitikia niwe mtoto wako. Nijaze na Roho wako Mtakatifu. Nipe hekima ya kukuishia. Give me grace to remain faithful to the end. Amen. Father, we humble before you this afternoon. We say thank you for gift of salvation. Thank you for this new day you have given to us to come to seek your kingdom. Here we are, we hunger and thirst for righteousness. Let your will be done to us. We surrender our will for your will to be done. We bless your name and we come before you traveling to say thank you. We commit our country, Kenya, to your hands, King of Glory. We commit our sisters, our brothers, our nieces, our nephew, our relatives, our neighbors, our enemies to your hands. Jesus, as you reign in heaven, come and reign in us. We humble before you. We say thank you for what you did. Thank you for what you are doing. Thank you for what you do. All the glory and honor returns to you. And it is in the mighty name of the Lord Jesus Christ we pray in the name of the Father, the Son, and the Holy Spirit. Amen. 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 God bless His word. Amen.